Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Na mimi ndo namba moja, mimi ndo malkia wa nyuki, mimi ndo mwenye mpira wangu.
Ally Kamwe anasema wewe ni comedian.
Hamna shida, comedian aiseme sento pale, aseme sento kule tina comedian.
Mmemweka nani kituo cha polisi?
Kwenda ni kwenda, aseme tina comedian.
Mmemweka.
Sasa hivi kwa alivyo kwenda aseme tina comedian. Yule division.
Kwa hiyo Christina.
Za asubuhi sema.
Mbona una furaha?
Si furaha, mimi nacheka. Unajua kuna furaha na kuna kucheka. Kwa sababu wewe kwanza picha inaanza mnipigia simu unacheka. Kwa hiyo lazima na mimi nikusupport kwa kucheka.
Hivi
Ukinipigia simu kwa kulia na mimi nakusupport kwa kulia.
sawa.
Twende kazi.
Mlimpa masaa 24 Ally Kamwe, taarifa zake zikoje?
Hakutekeleza.
Baada ya hapo
Kitu kinachofuata sasa hivi, taarifa zilizokuwepo ina maana kwamba anayezizungumzia zaidi ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora. Lakini kwa upande wetu sisi kama klabu tayari tulishamaliza wajibu wetu kwa maana ya kumpa maelekezo nini ambacho anatakiwa kukifanya, lakini baada ya yeye kutokutekeleza agizo hilo ambalo tulikuwa tumempa, sasa ambacho kimetokea sasa kipo katika mikono ya jeshi la polisi, na wao sasa ndo wana mamlaka ya kulizungumzia zaidi sakata hilo.
Kwa hiyo amelala kituoni jana.
Kituoni.
Christina akawa anakuona.
Saidi. Hapo kituoni, kaya kitandani, eti baba ya kituoni. Kaya sento.
Lakini si ulimpelekea nani asubuhi chai?
Mimi ndo kwanza naamka saa hizi hapa, ni labda mpaka nioge nimalize, afu ndo mimi nitampelekea supu. Watu wanakunywaga supu wale. Hivi sasa hivi ushanigeuza kama msemaji comedian kama Ahmed Ally au?
Yani
Nitampelekea supu na chapati, pilau.
amesema kwamba yani kama TV zile za zamani zile chogo zile.
Sana ndio nikatumia chogo. Sasa hivi aongee pale sento. Christina kwa comedian. Hivi chogo. Akienda chekatua na shida.
Kwa hiyo Christina, kwa hiyo maana Christina ndo Christina
Comedian. Mimi najua msemaji comedian ni Ahmed Ally. Mimi Ahmed Ally comedy zake sizikuti hata ligalegale. Simkuti Ahmed Ally kwa comedy.
Mwagala. Mwagala.
Me.
Kwa hiyo ina maana ndo mmefanya comeback.
Tunafanya comeback ya kibabe. Sisi na wao level moja. Jana tumetoka draw jana, wao walitufunga, wao wametufunga tatu na sisi tuliwafunga tatu. Draw. Sisi tuna ile mipaka. Sawa? Mimi hapa mathalan jana alipozungumza, Tina ni comedian, Tina ni division, Tina ni choo, ni kama TV ya chogo. Mimi hiyo shida hainipi shida. Ushanielewa?
Ndio.
Kwa sababu yule alikuwa kwenye nafasi yake, amezungumza namna ambavyo amezungumza, si ndio? Hata angesema Tina ni kifutu, sawa, hata angesema kwamba Tina ni kibonge kama pipa, angesema Tina, yani maneno yoyote yale mimi angeniambia. Kwangu hayana shida, kwa sababu najua tupo kwenye utani wa nini? Wa mpira. Lakini unapokwenda kuzungumza mkuu wa mkoa po Chacha Matiku, atachacha kweli, mkuu wa mkoa sijui ni nani na nini, maneno kibao ambayo yule ana familia yake, yule ni baba wa familia.
Sasa
Mkoa wote wa Tabora unamtazama yeye, sisi Tabora yule ni mlezi wetu. Kwa hiyo tunapaswa sisi maafisa habari, sitaki kuwafundisha kwa sababu kila mmoja ana utaji wake, lakini sisi tunatakiwa, tuna kauli ambazo tunatakiwa kuzizungumza. Na siku zote hata kwenye semina ambazo zinatolewa na bodi ya ligi pamoja na TFF wamekuwa wakitueleza sana, tunataka muhamasishe mashabiki waende uwanjani, lakini lazima uangalie language, yani unatumia lugha gani kumshawishi mtu kwenda uwanjani, lakini sio language ya kwenda kuvuka mipaka.
Tina
Utani sisi hatujakatazwa kuchambana hivi, kutambiana hivi, wala hatujakatazwa, tumeruhusiwa kabisa na mamlaka za mpira, lakini sio za kuvuka mipaka sasa za kwenda kuwavunjia watu heshima. Kwenye mechi ya jana mambo ya nje ya uwanja vile vinaendelea kufanywa kazi, lakini kwa mechi imeshamalizika. Mechi imeshamalizika.
Yani ndani ya uwanja, yani kwamba kwa jinsi ambavyo mlivyocheza
Ndani ya uwanja, kusema ukweli, wachezaji wamechezesha vizuri, marefarees wamechezesha vizuri. Hakukuwa na kipengee labda kusema kwamba mtu ameonewa na nini, hapana. Young Africans wameshinda kwa jitihada zao, kwa kujituma kwao.
Na tunawapongeza kusema ukweli, lazima niwapongeze kwa matokeo ambayo wameyapata.
Mm.
Wameshinda, wametimiza ile kiu yao ambayo walikuwa wanatamani kuipata, kwa sababu walikuwa wanawaza, yani hapa tukifungwa huyu Mwagala tutaenda kumshika kwenye mawingu.
Mm.
Yani ndio hicho kitu ambacho kwa kiwaza. Kwa hiyo mimi nawapongeza kusema ukweli, na that is football, umeelewa?
Mm.
Ndio maana nimekwambia kwamba sasa tunasema sisi na Yanga jana tumetoka draw.
Mm. Sawa.
Yaani wao walitufunga na sisi tumewafunga.
Mm.
Kwa hiyo ngoma draw, tusubiri sasa msimu wa 2025 26, Mungu akituweka hai utatafuta nani mshindi katika mechi ya Tabora dhidi ya Yanga Africa.
Mm. Hongera kwa Masa, lakini nakushauri bwana mpelekee chai ale kama hapo kitu cha polisi.
Mimi na chai yule hanyi yule nampelekea supu ya ng'ombe. Walichinja ng'ombe 20 huku jue. Wakapiga na pilau.
Atakunywa supu yako Christina?
Atakunywa, asipokunywa namchapa kiboko.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.